Kwingineko tunaarifiwa kwamba naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amewaonya wanasiasa wanaoeneza siasa za chuki katika eneo la Meru na Tharaka Nithi, akisema ijapokuwa kila mmoja anaruhusiwa kueneza siasa zake, watakaoeneza siasa za chuki atakabiliana na wao. Pia amemsuta aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kulemewa na kazi aliyepewa na Rais William Ruto.
We are trying our best. We are trying our best to make sure that Tharaka Nithi is part of Kenya's development. Tharaka Nithi iwe pale katikati, lakini lazima tutunze serikali yetu, na kama pia kuna maoni, kuna mambo unataka turekebishe, tuambiane kwa heshima. Tusiwe watu wa kuharibu mali na kuleta vita katika mambo ya siasa. Na mimi nashukuru hii mara ya mwisho kumekuwa na maandamano kila mahali, lakini Tharaka Nithi hakukuwa na maandamano at all. Ni haja ya kupigana na wale wako mbele yako, kwa sababu nyinyi niwaulize akina mama wa Tharaka Nithi, hii kiti ya deputy president si ni kiti kubwa sana? Such a big seat kwa serikali zima yote, kwa executive, kwa judiciary, kwa legislature, yani dunia yote hii, hata watu ya uniform, ati ni mtu mmoja tu ako juu yako, only one person. Hiyo ni kiti ya kuchezea? There is only one person who is ahead of you. Na mwenye alipatiwa kazi ya deputy president akaharibu kazi, akashindwa. Si alishindwa? Ya, alishindwa kwa sababu alipewa kazi, badala ya kusaidia mkubwa wake anaenda kupigana na yeye. Yes, ndio nawaambia kuna elimu ya shule na kuna elimu ya maisha. Hii elimu ya maisha ndio hata umuhimu zaidi kuliko elimu ya kitabu. Unaweza kuwa na elimu ya kitabu lakini hauna elimu ya maisha. So anaenda pale anasema hata mimi ni rais kiasi. Bana. There can only be one leader at a time. Yeah. There can be only one leader at a time. Huwezi kuwa na leaders wawili. Hata nyumbani si baba ni mmoja jameni?